Waandamana kulalamikia barabara mbovu katika eneo hilo inayowapa changamoto haswa msimu huu wa mvua. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu walionekana kupanda migomba ya ndizi katika barabara hiyo kuashiria hali mbovu ya barabara hiyo. Aidha, waandamanaji hawa wamewalaumu au wamemlaumu mbunge wa eneo hilo wakidai kuwa amewasahau wakazi ambao walimchagua. Wakazi hao sasa wamedai kuwa wataandaa maandamano iwapo mbunge huyo hatakuwa amechukua hatua ifikiapo Jumatatu.
Mbaya, haipitiki, wana bodaboda wanahangaika, mama mboga wanahangaika, ile hali wanatuambia ati sisi ni drop in an ocean huku upande ya Kipsomba Ward. Hiyo ndio swali nauliza kiongozi wetu DK kama kiongozi wa national government. Tunaomba yeye awajibike mara moja.
Uliza huyu mbunge wetu ako na shida gani? Asikuje kutuundia barabara. Barabara yenyewe ni mbaya sana, hata upande wa chini huko juzi ilikuja ikakwaruzwa, ni mbaya. Hata ukibeba mizigo unaanguka na pikipiki. Wamama wenye wanaenda maternity ni shida tupu.
Wakaaji wenye walikuchagua na waliamka saa 12 kwenda kukupigia kura. Tunaomba, na hii maandamano si ati imekuwa ya vita ama kung'ang'ana na mtu, hapana. Hii ni ujumbe ya kukufikia kwa amani ili tukae kwa barabara nzuri.
Tuliambiwa inaanza kuundwa na upande huu wa chini Nangili, baadaye imehamishwa ikapelekwa Ziwa. Tukiulizwa ni kwa nini, tunaambiwa mbunge wetu amesema hapa hakupewa kura.